Leo tunaenda kujifunza utengenezaji wa sabuni ya maji kama tunavyojua multipurpose soap. So hatua ya kwanza, utaandaa malighafi zako sehemu moja au kwa pamoja, ili kwamba utakapoanza uzalishaji basi usiwe na mambo mengi, usiwe unaacha kukoroga, usiwe unapita huku na kule. Unatakiwa pale unapoanza ukorogaji basi usiondoke eneo la tukio, ili kwamba uweze kukamilisha mkorogo wako katika ubora mzuri ambao unatakiwa, ambao utakupatia pia bidhaa ambayo inaeleweka. Uko na mimi Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises, nikikuletea makala mbalimbali za ujasiriamali na fursa za kijasiriamali. Sasa siku ya leo naenda kukuonyesha ukorogaji wa sabuni, yani utengenezaji. Hapo tayari tumeshaona malighafi. Sasa tutakachoanza nacho hapa, tunaweka silesi pamoja na chumvi. Sasa utaikoroga yenyewe peke yake silesi pamoja na chumvi. Ukiona imetengeneza mkorogo mzuri, basi utaanza kuweka jagi moja moja, jagi moja kila baada ya dakika moja, huku ukiendelea na ukorogaji. Lakini pia kwa wewe ambao unapenda kujifunza zaidi, unaweza ukasubscribe ili kuendelea kupata makala mengine kama haya haya ya kujifunza kutengeneza sabuni na bidhaa zingine nyingi za kijasiriamali. Kwa hiyo nitakuwa naendelea kuchota jagi moja na koroga ili kupata matokeo mazuri ya sabuni yangu. Lakini kwa wao ambao wanapenda kujifunza zaidi, namba zangu hizo hapo za WhatsApp, Mwalimu Almasi 0783 500 971. Lakini juu kushoto kwako kuna kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, nimeandika zaidi ya bidhaa 20 ikiwemo bidhaa ya sabuni ya maji iko ndani na bidhaa zingine nyingi. Kwa wewe ambao unapenda kupiga hatua katika ujasiriamali, ni kushauri nunua kitabu au ingia kwenye madarasa yangu ya WhatsApp ujifunze zaidi. Hapa pembeni ninakoroga soda ash pamoja na sulfonic acid na vikoroga pamoja pembeni. Alafu baada ya kukamilisha ukorogaji, basi nitaviambatanisha na ule mkorogo wa kwanza, ule mkorogo mkubwa. Kwa nini nafanya hivi? Utakapokoroga huku moja kwa moja, basi itasababisha sabuni yako kujitenga. Inapotulia sabuni yako inakuwa inajigawa. Kwa hiyo ninarudi kwenye mkorogo mkubwa huku, nina apply preservative ya kuhifadhi sabuni yangu ikae muda mrefu. Ninaweka glycerin ili mteja wangu asipauke anapotumia sabuni yangu ya maji, aidha kudekia au kufulia. Lakini pia naweka na lavender kwa ajili ya manukato au harufu nzuri. Niendelea na ukorogaji. Kumbuka ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Usianze upande huu afu baadaye tena ukageuza uelekeo, hautapata matokeo mazuri ambayo yanaridhisha. Kwa hiyo utakoroga. Baada ya hapo utaweka ule mkorogo wako wa pembeni, ule ambao ulikuwa na soda ash pamoja na sulfonic acid, na sabuni yako kama unavyoona imeshaanza kupatikana na kuonekana katika matokeo mazuri. Hii ni fursa msikilizaji, mtazamaji ambao umekuwa ukinifuatilia. Hii unaweza ukaanza kufanya leo, lakini baada ya miezi kadhaa unaweza ukawa umepiga hatua kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mtaji wake ni 23,000 tu. Unatengeneza lita 25 kama zinavyoonekana. Hizi ni lita 25 kwa 23,000, na lita moja mimi nauza 2,000, lita 5 nauza 5,000. Kwa hiyo kwa hizo lita 5 ambazo ziko 5 nitauza shilingi 50,000 jumla. Nikitoa 23,000 nabakiwa kama na 27,000 ambayo ni faida. Nikitoa gharama ndogo ndogo za uendeshaji, yes, sabuni yangu fantastic kabisa kama inavyoonekana, nzuri ya kuvutia. Kwa hiyo subscribe, karibu kwenye madarasa yangu. Namba hizo hapo, kitabu hicho hapo, kina vitu vingi unaweza kujifunza. Nimeandika procedure zote kwenye kitabu, kuanzia hatua ya awali ya vipimo, malighafi, hatua za kwanza, namna ya kujikinga na vitu vingine vingi ambavyo viko katika mtiririko wa uzalishaji. Kwa hiyo karibuni sana kwenye chaneli yangu, usisahau kutoa maoni yako pia. Nitaifunika, nitaacha mpaka kesho.